Oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anakuja kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme. Ile kiu ya mapenzi inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Siku za mwisho ama siku zetu za mwisho zitakuwa za namna gani? Au siku yako ya mwisho itakuwa ni siku ya namna gani? Lazima ujue. Sema amen. Unajua kuna watu wanajiandaa kama kundi kwamba siku za mwisho itakuwaje Yesu atakaporudi kuja kulichukua kanisa. Sizungumzii hiyo. Nazungumzia siku yako wewe za mwisho itakuwaje? Amen. Unajua tumekosa watu wenye hofu ya Mungu ndani ya kanisa kwa sababu wanazisubiri siku za mwisho za kurudi kwake Yesu, lakini wanasahau kwamba kuna siku za mwisho zao.
Amen.
Yaani mtu anabaki na kusema kwamba kuna siku za mwisho, kwamba Yesu atakaporudi kulichukua kanisa itakuwaje? Sema amen. Inawezekana Yesu anarudi upo ndani ya kaburi, ni mojawapo ya wale ambao watafufuliwa. Halo? Sasa ulisahau kujiandaa wewe kama wewe, ukasubiri unyakuo wa kanisa, ukajisahau wewe ndio kanisa ambaye inabidi ujiandae wakati wote.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Na uiandae siku yako ya mwisho itakapokuwa, na uwe na picha kwamba baada yangu itakuwaje, kesho yangu itakuwaje. Je, nitakuwa hivi hivi nilivyo au nitakuwa mtu wa namna gani? Usipojua kujiuliza hayo maisha, hayo maswali, unaweza ukaishi kama ndege, na wakati wewe sio ndege. Ndege hajui kesho itakuwaje wala na mpango wa baadaye. Yeye anaishi kwa kubahatisha kwamba nitakula, lakini ajui atakula nini. Simame.
Amen.
Kwamba anatoka anaacha vifaranga vyake, anaenda kutafutiza huko, hajui ni kitu gani atakachokipata, lakini anapata. Hasa wewe sio ndege. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima uwe na maswali na lazima ujue kuongea na Mungu, lazima ujue kumsemesha Mungu, na lazima ujue kuumiza kichwa chako kwamba baadaye yangu itakuwaje. Leo ndio nina afya njema, leo ndio ni mzuri, leo ndio nina ajira, leo ndio nina viungo vyote, leo ndio niko hivi, lakini baadaye yangu itakuwaje? Nitaondoka nikiweje? Nikiwa namna gani? Je, siku ambayo mimi nitaondoka, sema amen, itakuwaje?
Amen.
Kizazi changu baadaye kitakuwa ni kizazi cha aina gani? Umewahi kujiuliza? Kama una muda wa kujiuliza maswali kama hayo, kuna vitu hapa katika tunajiepusha navyo, kuna vitu tunajitenga navyo, kwa sababu haya maswali yanataka kukupa namna ya kutembea. Unaweza kujipa majibu kwamba nikiishi Wengi wamehubiriwa, sema amen.
Amen.
Kila mmoja ameusikia, lakini bado anaendelea watu kunywa pombe, wanaendelea kuvuta bangi, wanaendelea kutumia madawa ya kulevya, wanaendelea ukahaba, wanaendelea kujiuza, mandoa jinsia moja inaendelea. Juzi nilikuwa naangalia mpaka nikaogopa. Padi anatetea mashoga. Padi anatetea nini? Mashoga na saga. Padi anatetea mashoga na anatetea. Padi anatetea mashoga na saga. Amesimama mbele ya hekalu, madhabahu, anawatetea. Sema amen. Anasema inabidi wahurumiwe. Wahurumiwe. Maana waendelee kufa. Tujue kwamba ni haki zao. Kwa nini? Kwa sababu watu hawataki kujiuliza siku za mwisho itakuwaje za kwao binafsi. Wanapenda kujiuliza kama kanisa. Unyakuo. Sema amen. Wanasubiri unyakuo, lakini uovu unatendeka na siku na watu wanakufa. Hawajui unyakuo wa mmoja mmoja. Kwamba mwingine atakuwa shambani atachukuliwa, hawajui. Mwingine atakuwa amelala, mwingine atachukuliwa, hawajui. Hawajui mwingine kesho yake. Mwingine leo hivi tunaongea hapa anaondoka Muhimbili. Mwingine anaondoka hapo Kisiwani. Mwingine anaondoka Temeke. Mwingine anaondoka Rufaa. Sema amen.
Amen.
Sasa hayo wengi hamtaki kujiuliza. Na ni kitu. Kama una maswali ya kujiuliza, ondoa ile sui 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 sui. Nilisema Australia sio natoka. Kama hamtaki kujiuliza kwamba baada yangu itakuwa hapa leo utaishi maisha ovyo
Amen.
asiyompendeza Mungu, na utajiona kama ni mwamba, lakini kuna kesho inakuja. Tusome Mwanzo. Tusome Mwanzo 49. Tuanzie 1. Tuone kisa cha mzee mmoja hivi.
Mwanzo sura ya 49, tuanze mstari wa kwanza na kuendelea.
Ndio.
Anasema Yakobo akawaita wanawe
Anasema Israeli akawaita wanawe akasema,
akasema, kusanyikeni ili niwaambie
kusanyikeni ili niwaambie
yatakayowapata siku za mwisho.
yatakayowapata siku za mwisho.
Kusanyikeni.
Nisikize. Anasema njoni tukusanyike pamoja watoto wa Israeli, watoto wa Yakobo, ili nimwambie kila mmoja wetu yatakayompata hapo baadaye. Na yale yatakayompata hapo baadaye yatategemeana jana aliishi vipi, yatategemeana leo yukoje. Yaani kila mmoja yatampata yale ambayo leo aliyaishi.
Amen.
Ni yale ambayo aliyaishi leo ndio atakuwa matokeo yake ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kusanyikeni nyinyi wote wanangu, maana kabila zote 12 za Israeli, njoni niwaambie yatakayopata.
Yatakayowapata siku za mwisho.
Natamani leo Mungu akuambie yatakayokupata baadaye, ili usiishi maisha ambayo ukachukulia kawaida, kumbe kuna baadaye.
Ndiyo. Amina. Amina. Amen. Amen.
Kila mmoja na baadaye yake.
Yes.
Maiki yangu umeiua sana. Tumekusanyika leo, natamani kila mmoja Mungu aseme naye kwenye masikio yake yeye atakayompata baadaye,
Amen.
ili msaidie namna gani aishi leo, ili aigeuze iliyo mbaya ya baadaye isimtokee.
Amen.
Kwa sababu asipoambiwa ya baadaye yake ataishi ovyo leo, bila kujua ule uovyo una tabia kujirudia kesho.
Yes.
Unaweza leo ukafurahia, unaweza leo ukacheka, inaweza leo ukaenjoy, ukasema ni mjanja, ukasema una akili, ukasema una nguvu, ukasema una Kusanyikeni wote wanangu, makabila yote 12 ya Israeli, wote niwaambie atakayoyapata baadaye siku za mwisho.
Amen.
Niwaambie. Endelea kusema.
Anasema, kusanyikeni, msikie enyi wana wa Yakobo.
Anasema kusanyikeni, muwe na tabia ya kukusanyika, kukaa pamoja na kumsikiliza Mungu ili awaambie yatakayoyapata baadaye.
Amen. Amen. Amen.
Kusanyikeni enyi wana wa Yakobo,
Msikilize Israeli
msikilizeni Israeli baba yenu.
baba yenu. Reubeni u mzaliwa wangu wa kwanza.
Rubeni, wewe ndiye mkubwa
Mzaliwa wangu wa kwanza.
ndani ya familia.
Amen.
Wewe ndio mkubwa kwenye familia.
Amen.
Naogopa sana nyinyi ambao mmezaliwa mama tofauti tofauti, baba mmoja, afu na tabia matengano. Naogopa sana. Mbinguni hiyo haiangalii. Mbinguni anaangalia kiuno, hawaangalii tumbo, wanaangalia kiuno. Simame. Ndio maana ulisi huko kwenye tumbo, huko kwenye kiuno.
Amen.
Sina naongea na mtu.
Amen.
Nyinyi ambao mmezaliwa baba mama tofauti, mama tofauti, mama baba mmoja, alafu nasema mimi mtoto wa nani wa fulani, tumetoka baba mmoja lakini mama tofauti tofauti. Kuna namna hamko sawa. Shauri yako, utakosa baraka za Mungu kwa kutokuelewa. Mungu anaangalia nini? Kwa sababu baraka za Mungu hazitoki ndani ya tumbo, zinatoka kwenye kiuno cha mwanaume. Mwanaume ndo anatoa baraka, sio mwanamke. Maana anatengeneza mazingira ya mtoto kubarikiwa.
Amen.
Mwanaume ndo anatoa nini? Kwa hiyo tembea kichwa kigumu kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema kusanyikeni enyi watoto wa nani? Wa Yakobo, mumsikilize baba yenu Israeli.
Amen.
Israeli ndo ana baraka zenu, ndiye amebeba agano lenu.
Amen.
Endelea.
Reubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu
Ruben, mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umeyapita wengine kwa ukuu.
na kwa nguvu.
Wewe Ruben ulikusudiwa uwe mkuu, ulikusudiwa uwe na nguvu, kwa sababu wewe ndio mzaliwa wangu wa kwanza, ndiye nguvu zangu na ndiye malimbuko yangu, ndio kitu cha kwanza kinatoka kwenye mwili wangu, ndio nguvu yangu.
Amen.
Nikikuona Ruben naona nguvu yangu, najiona mimi. Sema amen.
Amen.
Lakini kosa ulilofanya Ruben, leo yako uliishi ovyo, uliishi vibaya, hukusikiliza wakubwa, uliishi kwa mitazamo yako, kwa akili yako inavyokutuma, ulikatazwa ukusikia.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Ulikilalia kitanda cha baba yako. Sema amen.
Amen.
Ulikilalia kitanda cha nani?
Cha baba yako.
Cha baba yako. Alipoingia baba na uliingia Ruben. Endelea.
Umeruka mpaka,
Umeruka mipaka, usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipandia kitanda cha baba yako ukakitia unajisi.
basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi. Alikipandia kitanda changu.
Ndio, ndio, ndio.
Anasema Simeon, Simeon na Lawi.
Anasema usiwe mkuu.
Amen.
Hayo ndio yatakayotokea baadaye kwa Rubeni.
Amen.
Kitakachofanya Rubeni asiwe mkubwa, asiwe mkuu kwa ndugu zake, asiwe mkuu katika jamii, asiwe mkuu katika taifa, ni ile dhambi aliyoifanya imeharibu ukuu wake.
Amina. Yes.
Kinachofanya maisha yako baadaye uje kuyaishi maisha ya ajabu ni yale maisha ya ajabu uliyoishi leo. Kitakachofanya baadaye uishi maisha ya laana ni yale maisha ya dhambi uliyoyaishi leo.
Yes.
Kitakachofanya siku zako za mwisho ziwe nzuri ni yale maisha mazuri uliyoyaishi leo.
Amen. Yes.
Sema amina kwa jina la Yesu. Amina. Hata kama leo nakudharau, Yesu, ng'ang'ana na Yesu wako.
Amina.
Kesho yako itakuwa nzuri.
Amina.
Itatofautiana kesho yako na kesho ya wengine kupitia maisha mlioishi leo.
Amina. Amina.
Kuna watu leo Kuna watu leo wamefurahi, kuna watu leo wameishi maisha ya kifahari, wanaishi maisha yani wanaonekana magwiji, wako fiti, wakubwa, mnaiteje majitu, lakini baadaye yao inakuwa ni msiba, yanafifia yale maisha. Kuna watu leo wameishi maisha mabaya, lakini baadaye yao inakuwa nzuri kuliko hivi leo.
Amen. Amina.
Mungu anaweza kufanya uzuri kupitia hadi uzao wako, hadi watoto wako, hadi wajukuu wako, wakabadilisha maisha yako, baada ya kuwa mabaya yakawa mema, kutokana leo umeishije.
Amina. Amina.
Hey, sio mnanielewa vizuri?
Amen.
Wewe unaangalia leo, Mungu angalia leo, anaangalia kesho. Leo unaweza kufanya vitu ukajiona ni mjanja. Mungu anatazama kesho yako. Kuna kesho ndio tutaangaliana, nani alikuwa mjanja kati ya mimi na wewe, nani alikuwa kichwa kati ya mimi na nani na wewe. Kesho sio leo. Leo utajifanya msomi, leo utajifanya mwelewa, leo utajifanya mjuaji. Kuna kesho utajua.
Amen.
Leo utajiona ndo mzuri wa mtaa. Ukipita mtaani unaonekana ndo beautiful, hakuna mwingine zaidi yako, unaonekana ndo handsome, hakuna mzuri zaidi yako.
Yes.
Nisikilize nikwambie, huo uzuri wako utachakaa siku moja, utafifia siku moja. Wale ulikuwa unawasahau leo, sio kesho watakuuguza, ndo kesho watakulea, ndo kesho watakuonyesha Mungu.
Amina. Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuwa na hekima leo, kuwa na busara leo, kuwa mwangalifu leo.
Yes. Amen.
Acha kuishi maisha ya kijinga leo, iponye kesho yako. Sema naye, sema naye.
Amen. Amina.
Mungu ana njia nyingi. Unaweza ukamdharau leo ukasema huyu mzee ni maskini, huyu mama ni maskini. Wewe ukajiona ni mjanja kwa ushirikina wako, ukajiona ni mjanja kwa ushirikina wako, kwa utapeli wako, kwa namna ambavyo upo. Sema amen.
Amen.
Ukajiona wewe ni mjanja, lakini kesho ya watu wawili, yule ambaye leo alikuwa anaonekana hana kitu, kesho atakuwa na kitu, kwa sababu kuna kesho ya mtu, kuna siku za mtu zinakuja, zinafuatana na matendo yake, zinafuatana na tabia zake, zinafuatana na namna leo alivyoishi.
Yes. Amina. Amen.
Halo, ukaweza kujiona leo na mahaba, ukaona wengine hawajui mahaba, hayo mahaba yako kibaadaye yatageuka, yatakuwa machozi.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wale ambao leo na wazee unaona ni washamba, bado hawaijui vizuri Dar es Salaam, wewe ndio unaijua vizuri, umewapokea mjini, unawafundisha Dar es Salaam ilivyo. Baadaye hao wajinga wa leo ndio kesho watakusaidia kupeleka toilet,
Amen.
watakusaidia kushika mabega. Huna uwezo wa kufanya kazi zako unavyotaka, ndio watakaokubeba, wanakubeba mzoga mzoga.
Kuna siku za mwisho za mtu zinatokana na alivyoishi. Leo yako ndio itategemea. Leo hakuna anayejua unayofanya. Unayafanya siri. Kanisani ni mtakatifu, mpole, muungwana, mnyenyekevu, mstaarabu, una hekima, ni mwadilifu kanisani. Lakini nje ya kanisa hakuna anayejua unafanya siri. Unaofanya siri ni mabaya. Unadanganya watu, unajiona uko sawa, lakini kuna baadaye yako ambayo hayo unayoyafanya yatakuja kuwekwa wazi tena hadharani, yatakutesa. Okoka wewe mwanangu, ondokana na hayo mateso, ondokana na hayo mabaya yatakayokuja baadaye. Amua kugairi njia mbaya. Mwenye masikio na asikie. Sema amen. Ukikaa chooni, hakuna anayekuona. Unapopiga mabusu yenu, hakuna anayewaona. Mnajificha, hakuna anayewashuhudia, lakini jicho la Mungu linawaona. Mnapokaa mtaani kwenye vipagara, kwenye vikona kona humo, mnakaa mmeminyana kwenye makona, kwenye magesti house, hapo ni wenyeji wa Kigamboni, Dar es Salaam. Haina haja ya kuingia kwenye guest house, chumba chako kwa karibu na hiyo gesi. Nini kinakupeleka kwenye gesi? Kwamba labda umeoa, labda unaenda kula honeymoon. Hapana, haujaolewa wala hujaoa. Italipa kesho. Utajua kwenda gesi, matokeo yake utajua kesho.
Amina.
Hautayajua leo, utayajua kesho.
Amina. Amina.
Unaharibu vitoto vya watu, utaona matokeo yake kesho. Hautaona leo, utayaona kesho. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Utavuna tu, utavuna tu, utavuna tu. Sitamani uvune mabaya, sitamani uvune mabaya, natamani uvune mema, natamani uvune mazuri, natamani uvune afya, natamani uvune furaha, natamani uvune amani, natamani uvune uzao mwema.
Amina.
Leo hakuna anayekuona. Sema amen. Na injili hizi hamuzitakagi. Mnataka injili za pokea. Na upako Mungu amenipa kupokea, utapokea. Na ukweli nakwambia.
Amina. Yes.
Baadaye tutajuana. Baadaye usikasumbua watumishi wangu. Basi baba amekataa kuja kuniombea, njoo niombee nyumbani. Usikasumbue, usikasumbue. Baadaye. Baadaye. Kuna siku moja utakapokaushwa, umekauka, umekauka, jeuri yako imeingia mifukoni, huwezi kuinua tena sura juu, sasa unakodoa vimacho. Kuna siku ambayo utakodoa vimacho, utainama chini, utategemeana baadaye, tutaulizana baadaye. Wakati wenzako tunamwabudu Mungu, tunaimba kwaya, tunamchezea Bwana, wewe unachezea wanaume, ulikuwa unachezea wanawake, tutajuana baadaye. Wakati wenzako tunajiunga kwenye kwaya ya kina mama Ebeneza, tunaruka ruka Ebeneza, Ebeneza, Mungu ametusaidia. Wewe unakaa na swaga, tutajuana baadaye nani alikuwa na swaga. Tutajuana baadaye. Wewe si uliona mzuri wa mtaa, tutajuana baadaye. Siku moja mzee wangu aliwahi kuniambia, alisema, mwanangu, wakati naishi maisha magumu, watu walikuwa wananicheka, wanasema huyu baba amekwenda kurudi, familia ya kimasikini, hamna lolote, baba anaendelea tu kuzaa, atalisha nini hao watoto, hana lolote. Anasema wale walikuwa wananicheka, sasa wananiheshimu. Wananiheshimu kwa sababu nakula nachokitaka sasa.
Amina. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sio tena yule. Nini? Baadaye yake ilifichwa. Walikuwa wanamuona mzee masikini, wanamuona mzee hana kitu, wanamuona mzee ombaomba, lakini siku zake zilipotimia, siku zake za mwisho, wakauona ukuu wa Bwana, wakaona neema ya Bwana, wakaona fadhili za Bwana. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Acha kuhangaika na wanaokucheka, acha kuhangaika na wanaokubeza.
Ya mwembe kanyonyolewe, endelea kunyonyolewa, endelea kunyonyolewa, nyonyolewa na manyoya ya mwisho. Baadaye yako utakuja kujua,
Yes.
utakuja kujua. Halo, halo,
Amen. Amina.
si naongea na mtu?
Amen.
Punga mkono kama unanielewa vizuri.
Amina.
Unanipata vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Israeli anasema munisikilize wanangu. Wewe Rubeni, kinachokufanya usiwe mkuu, wenzako wakati leo unaona washamba, unaona leo wana kitu, wewe baadaye ndio utakuwa mshamba Rubeni. Wewe baadaye utakuwa ovyo. Wewe baadaye leo unajiona upo juu sasa hivi Rubeni, upo juu sasa hivi. Mimi naziona siku zako za mwishoni Rubeni, hautakuwa mkuu tena kama ulivyo mkuu leo. Naziona siku za mwisho Rubeni, utaita wachungaji kuombee kwa sababu ulikuwa unaziaka, ulikuwa unaona kama anapoteza muda. Naziona siku za mwisho Rubeni, utalala kitandani, utaita watu wakuombee kitandani, watakuongoza sala ya toba ukiwa kitandani, ujanja wako utaishia kitandani. Naiona siku yako ya mwisho Rubeni. Leo ndio ni mkuu, leo ndio ni malimbuko, leo ndio wewe ndio kila kitu ndani ya familia. Hawezi kufanya lolote ndugu zako bila wewe. Kuna wakati utanyenyekea wadogo zako, wadogo zako watakuwa wakubwa, wewe utakuwa mdogo kwa sababu ya dhambi ulizozifanya.
Amina.
Dhambi inaharibu siku zako za baadaye. Dhambi inaharibu. Leo wewe mlize tu mume wako, wewe choropoka tu nje ya ndoa, tutavunana baadaye. Wewe jifanye unajua kuwa mwizi, iba tu, iba, iba. Wewe iba tu nje mwanaume, iba. Hakuna anayekuona, iba.
Yes.
Tutajuana baadaye, kuna baadaye zetu. Tutajuana humu kanisani tusema jamani, wakati wengine tunaimba haleluya sana malenzo over hapo nje na ma V8, wewe utavuna ambacho ulikuwa umekipanda. Oh, mara nasikia sijui sielewi. Utasema ulikuwa unaelewa, zilikuwa zinaenda huko, zipelekage tena, zipelekage, zipelekage.
Amen.
Tutajuana baadaye. Wakati wenzako wameshika mabahasha ya zaka wanajitoa mbele za Mungu, wewe unasema mimi Mungu hajanisemesha siwezi kutoa. Tutajuana baadaye. Yeah, iko baadaye yetu.
Amina.
Oh, iko kesho yetu. Yes. Iko baadaye yetu. Ndio baadaye iliyo njema, baadaye ya kicheko, baadaye ya furaha, baadaye ya neema, baadaye ya heshima, baadaye.
Yes.
Iko baadaye yenu, shalom. Iko baadaye yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakati wenzako wanaenda kanisani, wewe unasema nacheleweshwa kanisani, acha niende kwa mganga. Ipo siku utakuja utapiga magoti, utajua kwamba baadaye ya waenda kwa waganga inakuwaje. Unasema hakuna anayeniona, naenda tu kwa mganga, hakuna anayeniona, hakuna anayeniona. Endelea kwenda, endelea kwenda. Mwambie mwenzako endelea kwenda.
Endelea kwenda.
Mwambie endelea kwenda. Mwambie endelea, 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 endelea.
Endelea sana tu.
Mwambie kuna siku yako itafika, na ikifika usikalaumu ndugu, usikalaumu kanisa, kwa sababu ndio ulitengeneza hiyo. Anasema Rubeni, hautakuwa mkuu tena, kwa sababu
Yes. Amina. Ulikipanda kitanda cha baba yako,
ulikipanda kitanda cha babako, ukakitia unajisi.
ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu.
Ndio.
Mstari wa 5 anasema, wa 5.
Mstari wa ngapi? Ndio.
Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri,
Simeoni na Lawi ni ndugu nyinyi. Panga zao ni silaha za jeuri. Simeoni na nani?
Na Lawi.
Hawa ndugu wameingia kwenye siku zao za mwishoni kuwa mbaya kwa sababu walishindwa kuicontrol hasira yao.
Yes.
Mwambie mwenzako unashindwa kucontrol hasira yako, endelea. Mwambie control hasira yako hiyo.
Geukie kwa ndugu yako huyo, mtu hapa kanisani. Mwambie control hasira yako hiyo. Sema ile.
Amina.
Hasira kuponza itakufanya uwe. Alafu ukiua unaweza kujuta. Kwa nini? Kwa sababu ni hasira yako. Hasira kwa sababu jibu vibaya. Sio kwa nini jibu vibaya? Kwa sababu nini? Hasira kufanya uharibu. Umeharibu afu umerudi kwenye ufahamu wako na kaa sawa, kumbe nimeharibu. Sema amen. Hakuja kukaa sawa, tayari umeshaingia kwenye siku mbaya.
Amen.
Tayari imeandikwa, tayari mbele imeandikwa. Ndio maana control hasira yako. Biblia inasema hasira ukaa kifuani. Kwa nini? Kwa mpumbavu. Wewe sio mpumbavu. Control hasira yako. Majamaa hao waliua, walichinja kwa sababu ya dada yao Diana alibakwa.
Amen.
Diana alipobakwa, wakasema tupatane mumuoe. Wale ndugu wakasema sisi tunampenda tunamuoa. Wakasema ili umuoe inabidi tupatane, inabidi muwe kama sisi tulivyo, muende jando. Mnaita nini? Mnaitaje? Mama muongee Kiswahili kilichonyoka. Unajua wasomi hana mbamba. Mama amesema uende kutairiwa. Si ndio hivyo sasa? Sema amen. Kwa sababu wewe hujatahiriwa. Inabidi hatuwezi kuwapa dada zetu wakati nyinyi ni wachafu. Mnaelewa mmeoga mtoni. Sema amen. Wangapi mmeoga mitoni? Mitoni wale ambao hajaenda walikuwa wanaoga chini. Walioenda naoga juu. Sema amen. Kwa kina Simoni walimuona dada yao ameingiliwa na jamii ambayo haiendani. Wakasema haiwezekani. Ili tuwapatie dada zetu inabidi muende. Sema amen. Muwe kama sisi. Ndio tutaanza kuingiliana. Mtaoa kwetu, sisi tutaoa kwetu. Sema amen.
Amen.
Wakubaliana. Na baba yao Yakobo akalizia hiyo agano. Mapatano akalizia. Wao kumbe wana hasira moyoni mwao kwamba haiwezekani. Majamaa hakubali, wakaenda kule kufanyeje? Walipoenda huko wakarudi, waliporudi wakasema haya basi tayari tumefuata maelezo yenu. Simeoni na Lawi wakachukua mapanga, minjua kichwa, fyeka wote, waliua wote. Sema amen.
Amen.
Waliua na babao mimi kunishirikisha kwa sababu ya jaziba zao.
Amen. Ndio.
Mwambie mwenzako, ondoa hasira moyoni mwako, utafanya kitu kibaya kitakuharibia future yako, kitaharibu future yako.
Amina. Ndio.
Amen.
Fahari yangu, usiungane na kusanyiko lao.
Fahari yangu, nisikilize, yani hao majamaa baadaye yao itakuwa ya ukiwa. Baadaye yao itakuwa nini? Ya ukiwa. Kwa sababu gani? Wamefanya jambo la aibu. Wamefanya jambo la aibu la kumfedhesha babao. Wameingia kwenye vita na jamii ambayo hakustahili kuingia kwenye vita nayo. Kwa sababu walikubali maagano yao, walipokea imani yao. Walipokea imani ya Ibrahim, walipokea kwamba ile agano la kutahiriwa ni la Ibrahim. Agano la kutahiriwa ni la nani? Ni la Ibrahim, sio la mitume. Sema amen. Hiyo ni la Ibrahim. La mitume ni neema. La mitume ni nini? Ni neema. Umetahiriwa, hujatahiriwa kwa Yesu wote. Yesu anataka tohara ya moyoni hapa. Hapa, hapo usikae na mabaya, hapo usikae na matusi, hapo usikae na kiburi, hapa usitukane, hapa usizini, hapa moyoni, hapa tohara ya rohoni. Ibrahim alibeba tohara wapi? Ya mwilini. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Ya wapi? Ya mwilini. Wale jamaa wamekubali kuingia kwenye tohara ya wapi? Ya mwilini, ili na wao wawe kama akina Lawi na Simoni. Amen.
Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukali wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukali wao walikata mshipa wa ng'ombe. Hawakuwaonea aibu, waliwaangamiza kabisa, walivunja maagano ambao watu wameingia.
Amen.
Hawataingia ahadi, hawataingia kwenye uwepo wa Israeli, hawatakuwa sehemu. Kuna watu maisha ambayo mnaishi leo inawaharibia umri wenu wakati, inaharibia umri wenu wa uzee, uwe wa ajabu. Leo unakuta mzee anaombaomba barabarani, usifikiri kwamba ile ombaomba labda imekuja tu yenyewe. Kuna maisha aliyaishi leo. Nisikilize vizuri, kuna maisha aliyaishi leo.
Yes.
Inawezekana alikuwa mkaidi kwa ndugu zake, inawezekana.
Sasa naye mzee akimbia akili yake hawezi. Wewe binti wewe, imwimbie Yesu, tulia. Unajua baba ni ngumu sana. Sio mimi wa kwanza, wengi anaibagaibaga. Sasa imefika baadaye, amen. Imefika saa 11, unatamani angalau nani akushike mkono, hakuna kushika mkono. Kwa sababu wewe kuwashika mikono wenzako. Huwezi kushika mikono wakati kuwashika mikono. Maisha yako ya baadaye yatategemea na leo umeishi vipi na watu. Sinaongea na mtu? Itategemea na leo umeishi vipi na nani? Na watu. Leo umeishi vipi na watu? Leo namna gani una nidhamu? Leo namna gani una utii? Leo namna gani una unyenyekevu? Leo namna gani una busara? Leo namna gani ni mwadilifu? Leo namna gani ni msikivu? Leo namna gani ni mnyenyekevu? Ndio utaishi baadaye hivyo. Bwana Yesu sana. Haleluya.
Amen.
Mungu ameniambia nijenge kanisa langu. Ameniambia hivi, nataka nikuinue. Nataka nijenge kanisa, nishepu kanisa. Umeona?
Amen.
Sasa huwezi kulishepu kanisa la ajabu. Mungu akitaka kukuinua, kubali gharama. Kubali, kubali, kubali. Sema amen. Kwa sababu Mungu aingilie kati. Sema amen. Usitumie akili yako kufanya yale anayokuelekeza. Hii ni ibada za matengenezo. Zote ambazo tunafanya ni ibada za matengenezo. Ni ibada za kuandaa watu kwenye safari tunakoenda. Hii ibada usiangalie mtu. Niliwaambia wiki iliyopita, usiangalie, watachujwa wasioeleweka ili wajiandae kupokea maelfu ya watu. Hawezi kujiandaa kupokea watu bila kukua makini. Hauwezi kutengeneza watu ambao ni waasi ukatembea nao, watakuharibia kesho.
Amen.
Mwambie mwenzako, na wewe umo. Ni mtoto wa madhabahu. Sema amen. Nataka leo ubarikiwe kwa jina la Yesu. Kesho yako iwe njema kwa jina la Yesu. Kesho yako iwe ya furaha kwa jina la Yesu. Kesho yako iwe ya afya njema kwa jina la Yesu. Kesho yako iwe ya uzao kwa jina la Yesu. Kesho yako iwe ya heshima kwa jina la Yesu. Pokea heshima ya Bwana. Pokea furaha ya Bwana. Pokea uzao wa Bwana. Nasema pokea.
Pokea.
Usiangalie leo ukoje. Kuna kesho yako nzuri. Nilikuwa naambia watu, nilikuwa nafanyia ibada sebuleni. Naambia wanangu, siku za baadaye hatutakuwa hivi. Anacheka. Anasema, na baba. Ngapi Mungu amenionyesha hatutakuwa hivi. Mungu amenionyesha tutajenga hema la kwanza tutabomoa, tutajenga la pili tutabomoa, tutajenga la tatu tutabomoa. Amenionyesha, baba. Yaani tuko kwenye hali hii alafu unazungumzia habari za majengo kubomoa. Tuko kwenye hali hii. Kwani leo tuko vipi? Sema amen. Sema amen. Unajua baadaye yetu itakuwaje? Acha uwe mjinga leo, jifunze kuwa mjinga leo ili baadaye uwe mwerevu.
Amen.
Usikatae ujinga wa leo alafu baadaye ukawa mpumbavu.
Amen.
Mpumbavu haelewi, mjinga anaelewa. Kwa ukubali ujinga wa leo ili baadaye uwe nani? Msomi, si ndio? Mpumbavu anaelewa. Mpumbavu anajua hii ni A. Unamwambia ni A, anakuambia sio A, hii ina mistari mitatu. Sema amen. Haina mkia. A ndio yenye mkia. Unamwambia ni A, anakuambia A, hii sio A. Anajua kabisa kwamba ni A, lakini ni mtu ni mpumbavu. Mjinga ukimwambia ni A, anasema A, ni A, mimi nilijua ni B. Huyo ni mjinga. Sema amen. Alikuwa hajui, sasa amefanyaje? Umemwelezesha, amejua. Huyu ni nani? Mjinga. Mjinga siku zote anajifunzaga. Ukimfundisha anafundishikaga, anakuwa mwerevu baadaye. Kwa hiyo kubali kwenye wokovu uwe mjinga leo, wakucheke, wakuziaki, wakupuze, wakuona huna swaga kama wengine walivyo na swaga, ili baadaye kupitia kucheka kwako kwa leo baadaye kuletea heshima. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina, amina, amina.
Unataka uwe mwerevu leo, wakulazimisha ili uendane na mazingira na swaga zao. Na wewe utembea barabarani vifua virefu wanaume, na wewe ushikwe barabarani mtaani uonekane wewe unajua, baadaye utachekwa.
Basi ishi vizuri leo. Haijalishi leo haupo. Wewe ng'ang'ana, tulia. Wewe puuza. Kuna watu mwaka huu mtafanya mambo makubwa. Hamtakuwa watu wa kawaida.
Amina.
Amina Bwana. Jifanye mjinga hata mashuleni. Unasikia? Vyuo humo, jifanyeni nani? Wajinga. Wakati wenzenu, unajua vyuo mnaolewaga na kodi. Uko chuo? Mwaka wa kwanza. Wangapi? Wa pili. Si mnaolewaga huko? Lakini sio wewe. Si ndio? Si mnaolewaga bila wazazi kujua. Wewe jifanye mjinga kama Azimo. Unajua Azimo? Azimo ni mtu yule ambaye kama yani haeleweki. Unamwangalia unasema hivi Simo kweli? Wewe wenzako wanarukaruka, umri anatumia vibaya, wewe gumu yako tuliza, gumu yako fungua tu biashara. Wakati wewe wenzako wanamaliza chuo, wao watavuna zile ambazo walikuwa wanaonga shuleni, wameoa na kuolewa, wanalea wako shule. Wewe gumu yako utakuwa na duka supermarket, umekaa kwa supermarket. Sio mwanamke. Wao wanahangaika na vyeti, wanahangaika na mavyeti serikalini, naomba kazi mwaka wa kwanza, naomba kazi mwaka wa pili, naomba wa tatu. Walikuwa naonga chuo. Wanaomba kazi, walikuwa wanapikia nani chakula wanaume. Netiboti, ukamlisha mtoto wa mwenzako, una hata aibu, kibinti kizima, una hata aibu. Ukalisha mtoto wa mwenzako, wenzako wanaingiza hela, wewe unalisha. Matokeo ya kulisha baadaye utahangaika na vyeti mpaka pombe. Wenzako hawana haja hata vyeti kuhangaika navyo, vyeti vimewasaidia na maofisi, wametuliza viti. Hujawahi kuona hata amemaliza chuo na ng'ombe 10 za maziwa wanakamua. Hujawahi kuona hata amemaliza chuo na mashamba wanalima mipunga. Hujawahi kuona hata amemaliza chuo wanalima viazi, wanalima union ile vitunguu, wanalima nini nyanya. Hujawahi kuona. Wewe uwe na akili hivyo leo, jifanye mjinga chuoni leo. Naongea na wanafunzi, nyosha mkono wanafunzi. Wanafunzi wote nyosha mkono. Wanafunzi nyosha mkono. Mmenisikia vizuri? Jifanye wajinga mashuleni na vitoto hivi vinakuwa. Sasa hivi saa 6, sasa hivi. Wewe msivifundishe. Shuleni kinafundishwa. Shuleni wanafundishwa. Wanafundishwa stage ya kwanza mwanaume, mwanamke akikua, stage ya kwanza inakuwaje? Watu wa sayansi mpo? Stage ya kwanza wao si wafundishe leo. Wafundishe leo. Wakute kumbe kanisani tunafundishwa na shuleni tunafundishwa. Wawe na ufahamu. Sinaongea na mtu. Sinaongea na mtu. Leo bora uonekane mpumbavu. Kuna watu wanasoma vyuo walijengea wazazi wao nyumba. Kuna watu wanasoma vyuo walioa shuleni. Elimu ilipoisha walijikuta hata 10,000 hawana. Na vyumba vya kukaa walirudi mkoani bila taarifa ya habari. Ni viatu tu nitumie nauli, viatu walihonga, amesha kuhonga. Wanaoa shuleni. Yaani anaamka asubuhi ni mke wa mtu na mume wa mtu. Ila nyumbani mwanafunzi. Baadaye yako inakuja. Wala sikufichi. Itakupata ukimbie kwenye mapango, itakufuata.
Amina.
Kwa sababu ndio ulioitengeneza. Yaani wenzako wanawaza namna gani wafanye. Wewe chuo unamnunulia simu touch mtoto wa mwenzako. Nunulia touch. Sasa mwanangu, mbona kumbe chuo anafuga. Fugeni. Tutasoma na baadaye. Wakati wenzako wanasema nani mimi hili ndio duka langu hili hapa. Unasema ulifungua lini? Kwenu mna hela? Hawana hela. Gumu ilifanya kazi. Wewe gumu yako ilipika tambi, ilimpikia mwanaume tambi, mayai, ukajua mapishi zaidi. Endelea na mapishi yako. Utayavuna baadaye mapishi. Unajua utavuna nini baadaye? Utavuna uchafu kwa sababu yale mapishi anakula na anapeleka wapi? Chooni. Uchafu utauvuna. Wewe fugeni tu machuoni. Nina neno na nyinyi wanachuo. Nina neno na nyinyi wanafunzi wanachuo. Nina neno na nyinyi. Nina neno na nyinyi mabinti ambao wafanya biashara mnaohonga. Hongeni sana. Kuna siku utahonga, utaolewa mwingine, wewe utaolewa na huyu unayemuhonga, utalia mpaka utajifungia. Utakugongea milango kwenye chumba chako, unasema naumwa, kumbe haumwi. Haumwi ngongongo wewe, akafungua mlango wewe. Mpaka naumwa, hata kuinuka siwezi, umepigwa chini. Umesikia taarifa ya ameoa mwingine. Wewe
Mstari wa 7 anasema,
Unaijua kesho yako? Ndio.
ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali.
Ndio. Unaweza ukaishi maisha ya ghadhabu leo ikakutengenezea laana baadaye.
Amen.
Ukasema hii laana niliipata wapi? Kumbe kuna siku ulipata hasira, ulishindwa kuicontrol kwa watu ambao wamekuzunguka. Inaweza kuwa ni mume au mke au rafiki au mchumba. Kuna watu wamewaacha watu walio sahihi kwenye maisha yao kwa sababu ya ghadhabu. Ghadhabu imewaka moto, ipo juu. Wameacha watu ambao ni sahihi kwenye maisha yao, wamewaacha. Sema naye. Afu baadaye ghadhabu imeisha, ulimwacha kwa ubaya. Baadaye sio rahisi. Nataka uwe na manono ya nchi kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Nataka uwe na manono ya Dar es Salaam kwa jina la Yesu.
Amina.
Usiwasindikize watu hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Upokee manono ya Dar es Salaam.
Amina.
Upokee mazuri ya Dar es Salaam.
Ndio.
Upokee baraka za Dar es Salaam.
Ndio.
Upokee baraka za Tanzania.
Ndio.
Upokee baraka.
Pokea.
Ghadhabu inaweza kuharibia maisha. Unaweza kufika baadaye ukafanya vituko, afu baadaye ukajuta kwa nini nilifanya kituko, kwa sababu ya ghadhabu kali. Na nakuombea mwanangu ulioko hapa, yeyote ambaye alikuacha solemba, ulilia, alipata hasira akakuacha, alitumia hasira, ile hasira imrudie mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Sema amina.
Amina.
Hata kama ngumu kumeza, meza ile ile.
Amina.
Na kama alikuacha kwa haki, haitamrudia kwa jina la Yesu.
Amina.
Sio tena mtu. Watu wana ghadhabu kali. Yaani siku moja mtu anakosewa, unapiganiwa na uvunguni na uvunguni. Tena kwa herufi kubwa. Ukiwa na hasira usiongee sana. Jicontrol ukiwa na hasira usiropoke. Utaongea utazidisha. Yaani mimi basi bahati mbaya tu. Unajua mimi nilichukua tu basi nilikuonea huruma. Yaani mimi nilionea huruma. Sawa eh? Yaani nilionea mimi huruma. Ukiwa na hasira jicontrol. Ukiwa na hasira fanyaje? Ukiwa na hasira usimalize yote. Mimi nilikuonea huruma, nilikukubali tu, nilikuonea huruma. Hapo. Usiwe na hasira. Ukiwa na hasira bakiza mawili. Ongea moja, tulia kwanza. Ongea mbili, tulia kwanza. Ongea mbili, tulia kwanza. Ongea mbili, tulia kwanza. Usiwe hivi utaharibu. Utajiweka wazi. Utajifunua. Utajipa uchi, utajiweka uchi. Naongea na mtu? Anasemaje?
Anasema, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma, nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli.
Ndio. Haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo. Maana yake kuna watu ambao wanaishi maisha ya matengano kwenye familia. Huyu yuko kule, huyu yuko kule, huyu yuko kule, huyu yuko kule. Hawana maelewano, lakini familia hii moto kwa sababu ya uovu ambao ulitendeka hapo mwanzo. Si naongea na mtu?
Amen.
Ndio inaharibu sana umoja wa familia. Mshikamano wa uovu unaharibu umoja wa familia. Unakuta wewe na kaka yako na dada yako hamna maelewano. Kila mmoja na 50 zake na 100 zake. Ni hatari. Hizo ni dhambi, ni uovu.
Mstari wa 8 anasema, Yuda, ndugu zako watakusifu,
Ndio. Yuda, ndugu zako watakusifu,
mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako,
mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako,
wana baba yako watakuinamia.
watakuinamia Yuda.
Mstari wa 9, Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo.
Ndio. Yuda ni mwana simba Ile baraka haijawahi kuondoka kwa Yuda.
Amen.
Yale ambayo yalisema kwa nyakati za kina Yuda, ndio yale yale yalitimia.
Ndio. Ndio.
Ndio yale yale. Nataka yale ambayo nitasema kwako leo ndio yale yatimie kwako kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Nataka uwe mfanyabiashara mkubwa.
Amina.
Nataka uwe mkulima mkubwa.
Yes.
Nataka uwe mfugaji mkubwa.
Siku zako za mwisho, siku za mwisho kuna umri wa kati. Umri ule wakati wa miaka ile ambayo unakula ulivyovisumbukia. Mungu anafanya njia. Mungu anafanya njia pasipo na njia.
Amen.
Yaani uzee wako unakuwa mwema. Juzi nilikuwa naongea na mama hapa, anasema na miaka 60 na, lakini ukimwangalia uone 60 na, unaona 50, 49. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia njema aliyoishi na ovyo. Uovu unakausha hadi sura. Kitoto kidogo unakuwa na sura ya kizee kwa sababu uovu. Roho mbaya. Huyu mama angekuwa na roho mbaya ungeona hapa makunyanzi, makunyanzi, sura ingeregea, ingekuwa na mashavu. Roho mbaya. Mashavu na kwa mimi roho mbaya, roho mbaya, kama mashavu mbaya. Angekuwa mchoyo mchoyo mama ungeona. Choyo choyo, mimi siwezi kuingia hela kwako. Angekuwa amechoka. Ungekuwa unavaa manyangafu. Unajua manyangafu? Unajua? Leo umevaa umechanika, umeshona mkono. Alafu hizo sura rangi ya chungwa. Uzee wako ulikuwa ovyo. Utakula mema kwa sababu umekuwa mwema leo. Unaenda kula mema kesho.
Yes.
Sio naongea na mtu.
Amen.
Mwambie mwenzako usimfanyie mtu roho mbaya.
Usimfanyie mtu roho mbaya.
Ina tabia ya kujirudi. Inawagawa familia. Familia iligawiwa mpaka ilitokea Nabii Ezekiel aliingilia kati kuitengeneza familia kurudisha pamoja. Nabii Ezekiel baada ya kila mmoja kutamkiwa maisha yake, Yusufu hadi wakina Yusufu wale wametamkiwa. Hadi wakina Yusufu maisha yao baadaye yalikuwa siku za mwisho. Walimwona Yusufu kama ni mtu nyoka. Hawakujua Yusufu ndio atakuwa kuwa mlishaji wa familia yao, anayetoa kwenye familia. Hawakujua. Waliona Yusufu ni mtaabishaji, msumbufu. Na siku zote watu ambao wamebaki wanaonekana ni wasumbufu, vituko ndani ya nyumba. Wakorofi. Yusufu alionekana ndio msumbufu kwenye familia. Lakini baadaye alikuwa mtu mkubwa. Kila mtu aliambiwa ya kwake pale. Kila mtu aliambiwa ya kwake. Soma. Nenda Ezekiel sasa. Turudi tena. Uone ambapo waligawanywa. Wakina Yuda waligawanywa. Kila mtu aliishi kivyake. Yuda ambaye Mungu alimwambia utakuwa mwana simba. Lakini kila mmoja alienda kivyake. Israeli waligawanyika. Sema amen.
Amen.
Efraimu kivyake, Yuda kivyake, wakina Yusufu kivyake. Kwa sababu ya nini? Ya yale ambao waliishi mwanzo yalitabiriwa. Nataka na wewe maisha yako yatabiriwe ili yabadilishe. Utabiri ukiwa mbovu, badilisha. Ukienda kwa nabii akikwambia naona nyoka mnene mweusi, mwambie nataka kumbadilisha siwe nyoka tena mweusi, niambie njia huyo nyoka asionekane tena kwenye maisha yangu.
Amen.
Akukuepeshe na hiyo njia ya nyoka huyo. Naongea na mtu?
Amen.
Alikuja binti mmoja ameweuka, amechizika, amemwambia sio ulikutana na upepo mbaya njiani, sijui na nini. Nikasema wewe huna upepo mbaya wote ule, na kubadilishia upepo uwe mzuri. Sema amen. Uwe mzuri.
Amen.
Si naongea na mtu? Oh, unajua ulikutana na upepo njiani mbaya, ndio maana kupata ile haya mambo.
Amen.
Hakuna upepo mbaya. Mwambie nibadilishie. Nabii anakuambia naona siku za mwisho utakuwa ovyo vibaya mno. Mwambie nashukuru sana nabii, piga na magoti. Mwambie asante sana nabii wa Bwana. Naomba nipe njia ili nisiendee hizo siku mbaya, niziendee siku njema. Si ndio? Si ndio maana yake?
Amen.
Mungu anasema msipotaka kuisikia sauti ya Bwana, laana zitakujilia. Ukisikia sauti ya Bwana, laana zitakujilia. Kwa nabii akupe njia. Uovu huo utakupateje? Ndio maana mimi nakufundisha kwamba ukiendelea na ushenzi wako, ushirikina wako, uchawi wako, ukiendelea na madawa yako ya kutesa watu, kukaba vitoto vya watu, mabaya yatakutesa baadaye yatakugeuka. Sina kwambia?
Amen.
Ila ukiacha mabaya hatakupata. Akupe njia. Mwambie nipe njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona unaondoka unaenda kijijini utapata ajali. Oh, Yesu nisaidie nisipate hiyo ajali. Sema amen. Nabii naomba nipe njia. Namna gani nisije ajali isije kwenye maisha yangu? Akwambia omba siku tatu. Sema amen. Au usisafiri siku hiyo, safiri kesho yake. Au umeona ajali utapata Jumatano. Ulipanga Jumatano asafiri arudi Alhamisi. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama mmoja amepanda basi pale Ubungo, kipindi stendi ipo Ubungo. Anafika pale kaja mtu mwenye siti. Hii siti yangu. Hii siti yangu mimi nilikata hivi.
Umekaa kwenye siti yangu. Mama akasema, mimi siti yangu, mimi ndio nimetangulia siti yangu ya dirisha. Mama wa watu akatoka kwenye siti akahamishiwa upande mwingine. Safari na hiyo hiyo Mwanza. Kufika sio wapi huko Dodoma, sio wapi huko, kufika njiani gari kafanyaje? Ikapata shida. Upande ule mama ambaye amekaa akagongwa kafa. Ile ile siti ambayo alihamishwa. Akagongwa akafanyaje? Ile siti ambayo amehamishwa ndio akapata shida. Yeye akapona tu.
Mungu akupitisha tofauti na mabaya. Amina. Mungu akutenge na upepo wa mabaya. Yes. Mungu akutenge na njia ya mabaya.
Amina.
Mungu akutenge na njia ya magonjwa.
Amina. Ezekieli sura 37 mstari wa 15 anasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, na wewe mwanadamu, mwanadamu, twaa kijiti kimoja.
Ndio. 15 anasema, kusema, na wewe mwanadamu, Hawa watu walitabiriwa huko nje. Hivi vijiti vilisema huko nje mtatawanyika, hamtakuwa pamoja katika Israeli.
Amen.
Wana wa Israeli mtatawanyika kila mmoja sehemu yake, hamtakuwa kitu kimoja. Sasa wewe mwanadamu, toa unabii, tamka unabii, ukaandike juu yake kwa Yuda na kwa wana wa Israeli wote.
Ukaandike juu yake kwa Yuda na kwa wana wa Israeli wenzake. Kisha twaa kijiti cha pili, ukaandike juu yake kwa Yusufu.
Kisha twaa kijiti cha pili,
Lete vijiti vitatu, lete. Kimbia. Vijiti. Na wewe mwanadamu, twaa kijiti kimoja, ukaandike juu yake kwa Yuda
Twaa kijiti kimoja, ukaandike juu yake kwa Yuda na kwa wana wa Israeli wenzake.
na kwa wana wa Israeli wenzake.
Kisha twaa kijiti cha pili, ukaandike juu yake kwa Yusufu.
Kisha twaa kijiti cha pili, ukaandike juu yake Kijiti cha pili hiki hapa cha Yusufu. Endelea.
Kijiti cha Efraimu na kwa nyumba yote ya Israeli wenzake.
Kijiti cha Efraimu cha tatu na kwa Yuda yote na Israeli wenzake. Vijiti vyote hivi ambavyo vinahusu Israeli.
Amen.
Kila kijiti ni kabila la Israeli. Hili Mnyakyusa, hii Msafwa, hii Mdendereko, hii Mpare, hii Mchaga, hii Mnyamwezi, hii nani? Msambaa, hii nani? Msukuma, hii nani? Masai, hii Masai. Kaka kule mwangalie kaka. Kaka, unga mkono kaka. Masai, unga mkono. Ndio pale kaka. Hii nani? Mwangaza ndio naisikia leo. Hii nani? Nini? Mhehe.
Amen. Kwa vijiti. Hivi vijiti ni makabila 12 ya Israeli. Sema amen. Kila kijiti kimesimama kwa nafasi ya nini? Uviunganishe ili viwe kitu kimoja visitengane. Kadri unavyounganisha hivi vijiti ndivyo hao watu watakuwa wanaungana. Sema amen. Watamkie kuungana na muunganisha Yuda na Efraimu. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Wawe kitu kimoja. Kama ambavyo kijiti kilivyo kitu kimoja. Wawe kitu asiwepo mtu wa kuwavunja, asiwepo mtu wa kuwatenganisha. Sema amen. Namchukua na Yusufu namuunganisha. Asiwepo mtu wa kuwatenga, kuanzia leo nimeunganisha. Watamkie wawe kitu kimoja, asiwepo mtu wa kufanyaje? Kuwatenganisha.
Amen.
Kama nilivyounganisha hivi vijiti, ndivyo ambavyo hili kanisa liungane liwe kitu kimoja kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Ndivyo hili kanisa liwe na upendo kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndivyo hili kanisa lipendane kwa jina la Yesu. Ndivyo familia yenu ipendane kwa jina la Yesu. Ndivyo familia yenu ikae pamoja kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndivyo ukoo wenu urudi kuwa kitu kimoja kwa jina la Yesu. Ndivyo ndoa yenu iimarike kwa jina la Yesu. Sema amen.
Hizi ni siri za kiroho. Ni siri za kiroho. Amen. Nasikia wachungaji sasa, askofu. Ushirikina madhabahuni. Neno la Mungu ni ushirikina. Acheni kiburi cha utu uzima. Acheni kiburi cha mpango wa kumtafuta Mungu. Sisi hatutembei na Mungu tunavyotaka sisi, tunatembea na Mungu anavyotaka yeye. Hiyo ndio tofauti.
Sema amen.
Mimi hapa sijachomekea. Nimetenda dhambi. Naingia moto. Sababu sijachomeka. Mpaka nivae kama Samueli pale.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio. Walikuwepo wote mahali pamoja, kama ambavyo Yakobo ameita watoto zake, kusanyikieni mimi Yakobo baba yenu niwaambie mambo ambayo yatakapoyapata kwenu hapo baadaye. Endelea.
Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio. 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 Ndio.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana.
Nenda, nenda, kuna saa
Itakuwa siku za mwisho,
itakuwa siku za mwisho wako, asema Bwana,
asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu,
nitawamwagia watu wote roho yangu,
na wana wenu na binti zenu watatabiri,
na wana wenu na binti zenu watatabiri,
na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataona ndoto.
Naam, na siku zile nitawagawia watumishi wangu
Na siku zile nitawamwagia watumishi wangu
waume na wanawake
wanaume na wanawake Nisikilize, habari za Mungu sasa hivi sio za mwanaume peke yake.
roho yangu.
Sema amen. Habari za Mungu sasa hivi ni za wote kwenye mwili. Haleluya. Yaani roho ya Mungu, roho ya Mungu. Pale hajaandika roho ya kibinadamu, ya Mungu, maana yake Mungu mwenyewe ataingia ndani ya wanaume na ndani ya wana wote, atatumika nao pamoja. Hata kagua huyu ni mwanaume, inabidi muongeze mafuta zaidi, huyu ni mwanamke, ni yule ambaye atatii. Full stop. Ila habari za kwenye ndoa kanyenyekee, mume wako ni kichwa, lakini habari za rohoni wote ni vichwa. Sinaongea na mtu? Mwanamke ungepiga makofi na vigelegele kidogo. Kwa mume wako kashuke, acha kiburi. Usiwe na viburi kwa wanaume. Na mimi nashika hela. Hatushike hela kutumia kwa mume wako, kashuke, kanyenyekee. Acha kiburi kwa mume wako. Mume wako ni kichwa, hata kama una hela kumzidi yeye. Juzi nilikuwa naongea na mama yenu, natoa siri. Kuna jambo tulikuwa tunaliongea. Sema amen. Nikamwambia siri achukue pale, sema amen. Mama anasema anaogopa na hela. Kwa anaogopa kumuoa kwa sababu huyu ana hela kumzidi yeye. Nikasema hana akili. Kwa sababu Mungu angalie hela. Mungu anaangalia nini? Utii, unyenyekevu, upendo. Ila tatizo wanawake na nyinyi mmeharibika. Mkiwa na hela kuwazidi wanaume viburi vinaanza. Uongo kweli? Uongo?
Amen.
Ukijua kumtafuta hela hivi 50 50 mwako ndani inabadilika ratiba. Kwa sababu unaona tafuta kama anavyotafuta yeye. Unaaso kama na wanawake ndio wanaaso sasa hizi vibaya mno. Jana nilikuwa naongea na mabinti zangu pale nje. Nikasema napiga simu hapa kwa vijana walete sementi, sijui kama atakuwa na hela hapa. Maana kijana siku hizi anakuwa hana hela mfukoni, ila mabinti ndio anakuwa na hela kwenye pochi. Hivi inakuwaje? Mbona ameisogeza siku hizi? Nyinyi ndio mnatafuta siku hizi. Wame zenu wanasubiri nyumbani. Kwa ulimwengu umepinduliwa. Kwa ndio maana tabia zimebadilika ndani ya nyumba. Mwanaume anaongea unampanda kichwani. Kwa sababu anatafuta. Nawaambia ukweli sasa hizi vijana wa kiume mmepigwa pingu. Nawapa hasira leo. Nikimsimamisha binti yoyote, nikimsimamisha ndani ya maombi, wewe huna tabia. Ya, hata hapa niweke tu mfano, niseme mwanamke simama, una sadaka shilingi ngapi? Niseme mwanaume simama, una sadaka shilingi ngapi? Utasikia kijana wa miaka 30 ana sadaka 10. Mwanamke ana sadaka 5,000. Umeona tofauti? Yaani vijana msiposhtuka mnapigwa. Mnasikia? Mnapigwa. Nyakati zimechange. Siku hizi msimamishe kijana, unaona amevaa vile viatu vizito vile. Yaani siku anavaa sio vya kike sio vya kike. Ndipo mtu anavaa buti liko hivi anatembea liko hivi yani liko hivi. Hivi sasa anavaa nguvu. Mimi siku moja nimesimamisha gari pale Kigugumo. Nikasema mama, huyu ni mwanamke mwanaume? Mama akasema fasheni baba. Anavaa sendo liko hivi, liko hivi. Kamguu kadogo anatembea hivi hapa, alafu suruali tumbo liko hivi. Suruali liko hivi.
Umeiona? Mwanaume anajipiga picha. Nyakati zimebadilika. Mwanamke ameposti dagaa, anauza dagaa za Mwanza. Mwanamke ameposti. Mbona mambo maisha yamebadilika? Kama wewe mwanamke, wewe ndio mwanaume. Si naeleweka vizuri? Mambo yamebadilika. Hebu vijana wa kiume ulioko hapa sema nakataa. Acha uzembe. Mke wako atakupiga chini. Shauka wewe sema wewe atakupiga chini. Umesikia vizuri? Kataa. Lazima uwe mwanaume kweli. Sema nakataa kuanzia leo. Tabia za kike kike. Unatembea mwanaume anafanya hivi miguu mikono. Wewe. Mwanaume sema anatembea kishujaa wanawake. Wanawake wapigeni makofi bwana. Mwanaume siku hizi amelegea. Wanatembea na viatu sukumu. Tabia ya sukumu, tabia ya sukumu. Mwanaume kweli wewe? Wewe mwambie Eleta tembea, Eleta tembea. Tembea. Yaani wanaume siku hizi mmepigwa chini. Angalia. Wewe anapotembea. Mwambie mwanaume atembee. Mwambie tu mwanaume atembee. Anaburuza viatu. Mumepigwa. Watoto wa mahali hapa wanaume kataeni. Sema nakataa kupigwa. Wewe hamtaki kusema mablaza. Na miwani zenu hamtaki kusema. Kataeni. Leo ukisema mwanaume tuone hela mfukoni, hamna hela. Mabinti wako busy busy. Wewe chukua mapochi ya wanawake, biashara hazikosi huko. Mara karanga, mara karanga mbichi, mara mkavu, mara zilizokaangwa, mara pipi. Kuna kabinti mara kamekuja juzi kumuuza. Kako wapi? Simama. Siko wapi? Unabeba. Kamepita juzi hapa tuko kwenye maombi ya mfungo, kameleta karanga. Pipi. Pipi ya kunyonya. Pipi ya kuweka mdomoni. Pipi na nini zile na karanga. Na mboga maboga. Mwambie mwanaume alete hizo pipi. Sasa mwanaume anakaa tu mwanaume kwenye kioo. Sasa naangalia, mzee naangalia mzee wangu, naangalia. Mimi na vijana hapa. Yaani unakuta ameshika shati ameinyosha. Kutofautisha na kunyosha Elieti na Eriki vitu viwili tofauti. Elieti anafanya tu fwa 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 fwa, niko bize. Naenda Ilala, naenda Karume. Niko bize. Eriki ananyosha. Umepigwa. Wanawake hoye! Naambukiza upako wa fedha mabinti zangu, upako wa hela mabinti zangu, msiishiwe hela mama zangu, msiishiwe fedha, pokeeni kujenga. Naambia kweli. Binti mmoja hapa ni mdogo kabisa, binti mdogo kabisa, miaka 30, yuko hapa, binti mdogo. Juzi ameniletea hela, asa baba, nitafutie kiwanja cha bei ndogo ninunue. Piga makofi. Nilimwita kijana wangu kule Ima yuko wapi? Aache misala ya kuokota kanji. Mwite hapa, nimempa kazi. Mwambie mpatie binti yangu kiwanja. Yupo kutafuta. Ni binti anauza vitu vidogo vidogo. Vidogo vidogo. Kijana wa kiume amejaa tu kuangalia makalio, nani leo kalio lake likoje, nani amevalia nini.
Lakini angalia wanaume, angalia season mpaka saa 9. Imebadilika, vipindi vimebadilika. Mwanamke ana chati, ametuma gauni fashion. Mwanaume ana chati mahaba. Nyakati zimebadilika. Wewe habika, hakuna mavuno ya kuhabika. Mavuno ya kuhabika ni uharibifu. Wewe habika hivyo kwenye simu. Kwenye simu uwe na fedha, ilete faida simu yako. Mabinti wangapi wanafanya shughuli biashara? Nyosha mkono. Wachakalikaji wa mjini, nyosha mkono. Nyosha mkono. Mabinti ambao mchakalika mjini hamkubali. Mabinti wa kusubiria ziletwe upigiwe mpira, nyosha mkono. Wa mpira wewe mtoto makofi. Vijana wa kiume wangapi mnachakalika mjini? Vijana wa kiume. Usinyoshe mkono, utapigwa. Tafuta hela bwana mdogo. Wewe tafuta hela mjomba. Unasikia mjomba? Tafuta hela. Umesikia mjomba? Hapo sasa hivi umekaa uwaze. Mama akinipa hela ya shule nilime mahindi. Umesikia? Mama akinipa hela ya shule nimpigie babu Njombe nilime maharage. Umenisikia? Mwaka kwani kusogea. Inawezekana unielewe vizuri. Nenda kumaliza ibada. Anaamka mpaka unamwamsha. Yaani mwanaume mzima mpaka unaamka. Unaamka na nauli. Unisikilize, ukitoka hapa leo change. Ongea na babu yako kwenye bidii. Sawa? Mwambie babu nitafutie eneo la kulima maharage. Kulima mahindi. Hela ambayo unapewa ya matumizi shule ulime. Umesikia? Inaweza? Inaweza? Unamaliza shule mwanangu, una pocket mfukoni. Inasoma. Sio unamaliza shule unarudi nyumbani na kuangalia season za mpira. Mechi gani leo hivi? Unajua mechi zote sisi station zote tunazijua za kwao. Kata hiyo. Umesikia? Lima. Mimi nilikuwa mvivu kulima lakini nilikuwa nachunga. Mimi mabrother zangu ndugu zangu walikuwa wanalima, mimi nilikuwa sijui kulima. Mimi mvivu nikilima hapo na hapo niko huru. Sema amen. Ila nipeleke kuchunga ng'ombe. Na kuchungia ng'ombe mpaka jioni. Nalisha ng'ombe na nenepa mpaka basi. Mpaka utapenda. Lakini kushika jembe nichukue hela yangu kalime, sio mimi kalime. Na wewe toa hela. Unasikia vijana? Limeni. Fugeni. Vijijini kwenu kule jenga kibanda cha mabanzi, weka manguruwe, weka mambuzi, weka makuku. Mnaweka vizuri? Yanazaa. Sio umekaa tu hapa mjini. Umetafuta hela. Shika na zaka. Piga makofi kwa Yesu. Hiki mwaka pulana. Safi. Wow. Vijana mlio na zaka nyosha mkono. Hey, wow, John. Andika jina lako sasa. Unaweza namna umechukua ya mtu. Inaonyesha kweli bidii ipo. Hebu piga makofi kwa Yesu. Leo mshukiwe na upako wa Roho Mtakatifu ili baadaye mvune mema. Naishia hapa.